Ebana vipi? Karibu kwenye Chapesa Media, tunakupa news update zilizojiri kuhusu ndugu zetu Berkane ambao wamekuja kucheza na Simba mchezo wa fainali ambao unatarajiwa kupigwa tarehe 25, which ni Jumapili. Kilichojiri sasa hivi ni kwamba hawa jamaa wamepatwa na pressure na huu mchezo wa tarehe 25. Wamewasili ikiwa saa 3, wameshuka kwenye uwanja wa kimataifa wa ndege pale Zanzibar, lakini kilichotokea ni kwamba mpaka sasa tunavyoongea ni karibu masaa 8 tangu wafike pale, na hayo masaa yote wakiwa wanasubiria usafiri wa kuwatoa pale kuwapeleka kwenye hoteli ili wakapumzike. Na hii yote ni kwa sababu Simba ndiye anayetakiwa mkaribishe na kumtafutia usafiri huyu mpinzani wake RS Berkane, lakini imeonekana upande wa hawa Waarabu wamekuwa kidogo wanahofia huo mchezo na hawapendi kutumia vitu vyovyote ambavyo vinavyohusika na Simba utayarishaji wake. Tuseme wamekuja na mito yao, wamekuja na magodoro yao, wamekuja na kila kitu chao. Kwa kifupi, hawataki kutumia vitu vyovyote vile walivyoandaliwa na atakayewapokea, ambao wao ni wageni, mwenyeji wao ni Simba. Simba ndio anatakiwa afanye hivyo vyote, lakini Simba anaonesha ukarimu wake kadri ya uwezo wake, lakini ndo hivyo inatokea kwamba wao hawataki kutumia vitu vyovyote Simba alivyovileta kwa ajili ya kuwasaidia wao. Kwa hiyo hii kwa upande wa Simba tuseme kuna faida angalau, inaonyesha kwamba mpinzani wake jinsi gani anaogopa kwenye hii ardhi ya Tanzania, na pia inategemea Simba jinsi alivyojipanga na utayari wake na utimamu wake, vipi anaenda kukabiliana na huyu. Tuseme kama leo walifanya maandalizi mengi sana Simba ya hamasa, baada ya kufanya zoezi lao walifanya hamasa nyingi sana, na pia habari njema ndo hii, rais wa Zanzibar pia kuchukua gharama zote za ambazo Simba alitaka aingie hizo gharama, lakini amezichukua rais wa Zanzibar kuonesha upendo mojawapo. Na ikumbukwe hapo zamani mwaka 1993 alipoingia fainali, Mzee Mwinyi, Hassan Mwinyi alihusika kuchukua kuwapa hiyo kombe timu aloingia nayo fainali Simba, ili kama mgeni rasmi vile. Kwa hiyo hii inaenda kuwa kama ikitokea Simba kashinda, kwa hiyo mtoto wake pia ndio anaenda kuwa na hiyo nafasi kama mgeni rasmi. Sasa je, atamkabidhi Simba au atamkabidhi Berkane, which hatujui. Yetu sisi ni macho na maombi na dua zaidi. Kwa hiyo katika hizi figisu figisu za michezo, tuseme kama Simba walipoenda walikuwa wanakubali baadhi ya vitu walivyopewa na hawa Waarabu kule Morocco walivyopokelewa, walikubaliana na kila kitu wanachopewa walichukua kwa kuonesha kwamba ilikuwa kama upendo, lakini hawa kurudi hapa wamepatwa na hofu kubwa sana, wakihofia labda kutakuwa kuna mambo yote yametendeka ama figisu figisu. Mpira wa Afrika hauachi siasa nyingi. Kwa hiyo hiyo ndio ilikuwa kwenye akili zao. Kwa hiyo basi wakaona ni vyema zaidi wakijaribu kutumia vitu vyao kuliko kutumia vitu vyovyote walivyovikuta Tanzania. Na pia hii hatuwezi kusema ni wao wenyewe, lakini itakuwa kuna Watanzania wanaowaongoza pia au wako nao bega kwa bega kusema au kuwafaidisha ili waepukane na maandalizi Simba anayoyafanya. So niseme habari njema ndo hiyo kwa upande wa Simba. Hamasa ni kubwa na waendelee, mashabiki waendelee kufanya hamasa kubwa sana ili iweze kuzaa matunda, kwa sababu kama tayari mpinzani kashaanza kuogopa, na ukumbuke wanapotoka mpaka walipofika walikaa angani karibia masaa 9, alafu tena ufike airport pia ukose kufika kwenda sehemu ya kupumzika, tena uongeze masaa mengine 3 kusubiri usafiri wako mwenyewe, na kati mwenyeji kasha kuandalia usafiri ambao utakaofikia. Kwa hiyo Unaona jinsi gani watu wanashindwa kuaminiana, lakini timu zetu za Tanzania zikienda nje zinakuwa wakarimu sana. Inabidi tujifunze kitu katika hili, kwa sababu unaposema wewe ni mgeni kwenye nchi ya watu, basi kila utakachopewa uchukue ili kuwaridhisha, inakuwa inaleta shida mara nyingine. Sasa huwezi kujua kipindi wao walichokuwa wanafanya, walichokifanya, Simba hajawagomea kwa kiroho safi walitumia. Leo kwa nini washindwe kuchukua Simba walichowatayarishia wao? Kwa hiyo in short niweze kusema tu mashabiki wa Simba, endeleeni kusukumiza pressure ya mchezo, sapoti, ushangiliaji uwe mwanzo mpaka mwisho wa gemu, firimbi ya kwanza mpaka ya mwisho. Hiyo inaweza ikawasaidia wachezaji nao pia wakapata motisha na morali mkubwa sana. Tunatarajia kuwa na fainali nzuri sana na iwe.